Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo yanazidi kuwa mazito.
Mambo zidi kwa burudani.
Diamond amefufua vitu vingine hapa baada ya kusema kwamba amemisi sana Wema Sepetu.
Sawa sawa.
MOZE Iyobo bwana sasa amekuja naye akafunguka kitu kipi ambacho hatukijui.
Anatoa siri za kambi kwa sababu huyu si dancer wake from zero mpaka sasa hivi. Eh?
Kwa hiyo kipindi hata Wema yupo na Diamond, MOZE Iyobo alikuwa anajua kila kitu eti?
Ya, alikuwa anafahamu kila. Yaani MOZE Iyobo ni mtu ambaye anajua issue za Diamond nyingi kuliko mtu yeyote. Hasasa akiendaga nje kwenye labda akienda wana show nje afu Moze naye kaenda. Huyu mshikaji anaweza kujua kwamba Diamond alichukua manzi, alichukua dem, alifanya nini. Kwa hiyo Moze anamfahamu Diamond kwa sababu ukiangalia video zao za kitambo wanafanya show, bado wadogo wote mpaka sasa hivi wameshakuwa watu wana familia. Wakina enzi hizo Diamond hana mtoto, Moze hana mtoto, yani wote hawana watoto, lakini mpaka sasa hivi washakuwa na familia. Sasa hivi huyu hapo Moze ana watoto wawili, Diamond ana watoto wanne si sita. Unajua zile. Kwa hiyo wameanza wote haso kabla hata hawajawa na familia. Mpaka sasa hivi ni watu wazima. Kwa hiyo anafahamu vitu vingi sana vya Diamond Platnumz, MOZE Baba, MOZE Iyobo.
Sasa MOZE Iyobo bwana ameweza kuja kukomenti hapa, comment ambayo amefufua jambo jingine zito baada ya Diamond kuwa amesema kwamba nimemiss, kwamba kila nikitazama video ambayo nimeweza kuitoa leo ya Naanzaje, hususan kipande hiki ambacho nimekiposti hapa, enzi za mahaba mazito na madam, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kwepa kurekodi, na hata show ikitokea na itafutia sababu ya kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu wakati nautoa sikuchukulia serious kivile, niliutoa tu kama bonus kwa kujua mashabiki zangu wamenimisi kunisikia nikiimba hivyo. Licha ya kupokelewa na kupendwa sana ulivyotoka, for some reasons anasema kadri muda unavyozidi kwenda nimejikuta na upenda sana, na mbaya zaidi kila naposikia unanifanya natamani tena kumpenda mtu na kuwa tena kwenye mahusiano, japo ghafla akili timamu hunijiaga na kuniambia Simba, jifokasie kwenye kazi zako tu mwaya. Baada ya kusema hivyo MOZE Iyobo akaja akasemaje? Ukatulaza polisi sababu ya upuuzi wako.
Ali, nini sasa jamani?
Ukatulaza polisi
Kwa sababu ya upuzi wake. Inaonekana walikula pesa. Mimi najiongeza sasa, kwa nini walilala polisi? Show ilikuwa imepangwa, alafu mshikaji akakataa kutokea na pesa mshakula, Diamond haonekani, kajifungia ndani wiki nzima.
Na pesa ameshakula. Yuko na Wema.
Wale vijana madensa, mfunga wote mwana, kamata wote.
Diamond yuko wapi? Hajulikani alipo.
Hatujui yuko wapi, kumbe yuko ndani kwa Wema Sepetu wiki nzima, anaogeshwa, analishwa. Kwa hiyo akina MOZE Iyobo wakakamatwa, wakawekwa ndani, wakalazwa polisi. Ndio maana anasema kwamba katulaza polisi kwa sababu ya upuzi wako.
Hiyo ni sababu yako mwenyewe.
Sababu yangu mimi, kwa nini walilazwa polisi? Au alimuongea vibaya Wema Sepetu, Diamond akasema sitaki mchezo wa kumuongelea Wema vibaya mimi, weka ndani hawa. Wakawekwa ndani wote kwa sababu wamemkosoa Wema Sepetu.
Anasema ukatulaza polisi sababu ya
upuzi wako. Wema Sepetu huyo hatari sana.
Lakini hapa boss unamuita mpuzi.
Washakuwa washikaji hawa ni wana, kwa sababu na yani hawa washakuwa ni yani sisi tuwaiteje hawa? Hawa ni ndugu.
Ndugu.
Yani kwa sababu yani kama vile Diamond, yani kama vile wamekuwa wote, wameanza wote, wamefanya nini? Kwa hiyo hata hizi jokes nini, yani unafika kipengele cha kazi inakuwa ni kazi. Kwa hiyo lakini jokes zile zinakuwepo tu kama kawaida, ndio wanachokifanya hivyo kina MOZE Iyobo.
Hapa bwana baada ya kusema hivyo huyu asa kwamba da hadi polisi tena. Huyu mwingine akasema kwamba mlipatwa na nini jamani? Kwa sababu kwamba hii kali sasa. Sijui tuite interview utusimulie Ilikuwaje?
ilikuwaje? Sasa kuna mambo mengi, yani ukisema kama za kuongea yote mbona hapatoshi.
Kwa sababu kwamba MOZE Iyobo, rekebisha maandishi. Si vizuri kumwandikia mlezi wako mpuzi wako. Kwamba si vizuri kumwandikia mlezi wako upuzi wako in public.
Kuta yeye ndo wanaandikianaga hivyo, wanaitana hata majina ya ajabu ajabu nini, kwa hiyo shagazoeana. Si ndio ile utani mwingi sana, afu ajikuta sasa sehemu ambayo haihusiki mtu anaweka utani sasa.
Au mwingine sawa kwamba Simba kwa sababu kwamba MOZE Iyobo futa baba utafukuzwa kazi.
Upuzi wako nikawa ndo kosa kubwa sana kuita upuzi wako.
Ongea saa kwamba kumbe mna siri nyingi hivi. Ya, hawa ni watu ambao zipo nyingi.
Zipo nyingi. Yaani Wasafi wakisema kwamba waanze kuongea yote, mbona ni mengi sana.
Ukikumbuka Sallam SK alivyosimuliaga kwamba bwana siku moja hapo anashuti wimbo wa nini, je utanipendaje? Alafu wako na Zari location, ghafla tu Diamond bwana akawa ameenda sijui chooni, alafu Zari akawa amemfuata, walikuwa mle chooni wote.
Okay. Walikuwa mle sio kwamba walikuwa mle mle wote. Yeah, sio katika harakati za kushoot.
Ghafla Diamond anatoka chooni amechukia, anamwacha Zari mule. Nini sababu? Natoka mle bwana Sallam SK anamfuata Diamond, bwana vipi twende tukanali? Akasema bwana, akasema twende tukashuti. Zari yuko wapi? Twendeni tukashuti jamani. Zari yuko ni Diamond mwenyewe. Vipi?
Malizane naye.
Nenda kumalizana naye mwenyewe huko. Kumbe Diamond bwana, Zari amemwambia Sallam SK ameniambia wewe ulikuwa unampenda sana Wema mpaka leo.
Haunipendi mimi. Wema Sepetu. Kwa manake hizo siri kama hizo, hizo ni mimi tena.
Sallam SK akasema, Zari mimi?
Mimi tena nilimwambia na Salamu anavyopaniki huyo mtu huyo jamaa akapaniki naye akaja juu.
Jamani mimi tena nimesema tena jamani mapenzi tena.
Mimi nimeongea lini hicho kitu kama hicho? Nimeingilia mahusiano yenu lini?
Zari na wewe wala wivu sana.
Kwa maana yake afu akiona mambo kama hayo, kwa hiyo ni vitu ambavyo hawajawahi
Wewe kana Wema na Zari alikuwa hata unakuta sometime anataka kumpa mapenzi ya dhati Diamond, lakini moyo wake labda una sita. Au jamaa labda anampenda Wema.
alikuwa anampa. Yaani katika mtu ambaye anakupa mahaba ya yote yote ni yule ambaye anapambania kombe kwamba mimi kuna mtu endapo kama nikizembea anaenda straight kwa yule mwanamke mwingine ambaye anamhisi anampenda sana. Kwa hiyo inabidi aonyeshe ufundi wake wote, aonyeshe kwamba anampenda, mjali. Ndio hivyo, unaweza kujali kitu ambacho bado tu anawazani wanajitahidi, lakini kwa yule hujai kufikia wewe, yule ndo kiboko, anajua kunikea sana. Kwa hiyo Zari alikuwa anajitahidi sana kumpenda, kumshow love Diamond, lakini ndio hivyo, mwamba alikuwa bado na vitu vingi sana. Anampenda bado kwa Wema Sepetu, mambo mengi mara kina Hamisa.
Kumbe bwana nimekumbuka hapa bwana, ndio maana hata Zari hakutaka kupepesa macho kipindi kile ambapo Diamond amemkumbatia Wema. Unajua ile kumkumbatia sio kosa.
Sio kosa lile, kwa sababu mtu ambaye
Lakini kwa nini ilikuwa ni kubwa kwa Zari the Boss Lady?
yani maana yake alichofikiria kwamba baada ya hapo alienda wapi? Yaani hakutaka kujua kwamba wamekumbatiana baadaye wakaachana. Yaani aanza kufikiria kwamba baada ya hapa, baada ya hii show ambayo ipo, wakishamaliza kweli hata hawataenda sehemu yoyote hawa. Kwa hiyo alikuwa anawaza hivyo, akasikilizia okay fine, ipo siku yako nakuja kufanyia kitu kibaya. Huenda alilia sana usiku, hakulala.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.